Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wadau wa habari nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na waandishi wa habari na wasio wanahabari na watu wenye mapenzi na tasnia ya habari nchini Tanzania, wameombwa kuwasaidia kuwaunga mkono waandishi wa habari siku ya tarehe 4 Julai kuchangia gharama za matibabu kwa waandishi wa habari wanaougua saratani katika kampeni ya kuosha magari Jumamosi wiki ijayo ili kuchangia. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na uongozi wa idara ya habari maelezo wakati wa kuzindua kampeni yenye jina la Media Car Wash for Cancer Campaign itakayoongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Said Meck Sadik katika viwanja vya Leaders jijini Dar es Salaam.
Hatujamwekea mtu wigo. Yoyote anayejisikia kusaidia, awe ni mmiliki, awe ni mhariri, awe ni mwandishi wa habari, awe mwandishi wa habari ambaye ameanza kazi jana, awe na certificate, awe na degree, wote tunawakaribisha kusaidia juhudi hizi. Hatujamtenga mtu. Kwa hiyo usije baadaye asije akaniuliza mtu, mbona wamiliki wa nyumba hujawasema? Atasema mbona wale chama cha Taboa hujawasema? Kwa hiyo naomba wote tunawatambua, na yeyote atakayekuja tutamkaribisha na tutashukuru kupata mchango wake, hata wa mawazo, na sio lazima hela. Unajua wakati mwingine unaweza kutupa mawazo mazuri yatakayotusaidia kufanya vizuri zaidi, napo tutapokea, sio lazima iwe fedha.
Wengi hawana bima ya afya. Kwa hiyo tumesema kwamba sisi tutaweka hiyo kwamba mwaka wa kwanza tutaweza kuwalipia kiasi cha fedha kwenye bima ya afya kumuingiza ili aone umuhimu wa bima ya afya. Mwaka unaofuata tutalipia wengine ili huyu ambaye tumeshamwanzishia aendelee mwenyewe kuendelea kujilipia.
Tuendelee na Kurasa. Chama cha madereva taksi wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam imeitaka manispaa ya Ilala kuangalia namna sahihi ya kuweka mipaka ya kikazi kati ya madereva taksi na wale wa bajaji na bodaboda ili kuondoa mwingiliano uliopo baina ya makundi hayo na kuharibu hali ya biashara. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na uongozi wa chama hicho wakati wakiongea na waandishi wa habari kuhusu namna ambavyo wao wameathirika na kukosekana kwa mipaka ya kibiashara kati yao na madereva bajaji.
Katikati ya mji zimekuwa ni rundo bodaboda na bajaji. Lakini mbaya zaidi, hizi bodaboda na bajaji zimekuwa sasa zinafanya kazi za teksi, zinafanya kazi za daladala, kusafirisha abiria kutoka mahali pamoja kwenda pengine kwa kila wakati. Tunaona wanafanya kusudi, kwa maana wanaziona na hawazichukulii hatua. Kwa maana hiyo, pamoja na kwamba teksi inachangia pato kubwa sana katika wilaya ya Ilala, lakini inavunja nguvu na inavunja moyo kuona kwamba zinatokea kazi nyingine, watu wengine wa kufanya kazi zile ambazo teksi zinafanya.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mkurugenzi wa wilaya Ilala jijini Dar es Salaam, Isaya Mngurumi, amewataka wafanyabiashara ndogo ndogo jijini Dar es Salaam kuhakikisha kuwa wanakubaliana kwa pamoja kuhusu taratibu na mipaka ya ufanyaji wa biashara na kupeleka taratibu hizo zijadiliwe na manispaa kwa sauti moja siku ya Jumanne. Mngurumi amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akiongea na waandishi wa habari mara baada ya mkutano wake na wafanyabiashara ndogo ndogo wa Kariakoo, manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam.
Tambua ule uongozi uliokuja kwangu. Ni kweli ule uongozi ulifika mbali, ulifika mpaka kwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, waliongea naye kwamba tukae pamoja tuangalie tunafanya. Lakini baada ya kuongea ikaonekana kwamba wale wanaowasilisha ni ya kwao. Kwa hiyo niliona ni busara wakae wenyewe waje na mapendekezo eza yale au mengine, halafu tuangalie kama sisi serikali tunafanyaje.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika Lemenge alofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.